Kama serikali imesema wao hawatoingilia hili swala kwa upande wa Simba wenyewe wakae shauriane, unadhani ndio wakati sahihi wa mwenyekiti wa vilabu Afrika Bwana Engineer Hersi Said atumie cheo chake ili aweze kumuita mwenyekiti wa klabu Bwana Mangungu wakae na aweze kujadili hili jambo aweze kulitatua?
Mahakama haiwezi kukufuata nyumbani kwako, bwana tunasikia una kesi. Wewe peleka kesi.
Kwamba Mangungu ndo apeleke kesi kwa engineer.
Bwana mimi nimefeli. Naomba unisaidie. Sielewi tena kwa unyenyekevu mkubwa.
Unadhani anaweza?
Eh? Kama uwezi mtafukuzana kila siku.
Unadhani anaweza?
Ubingwa tena Yanga Afrika.
Wewe mwenyewe una support njia sahihi ni Bwana Mangungu akamuone Bwana engineer?
Yaani huu ndio muda na wasio na vichwa vigumu. Waende kwa adabu.
Kwa engineer.
Kumbuka Hersi ni bosi wa Simba. Hersi.
Kwa uongozi.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa uongozi ndio bora.
Hersi ni bosi wa Simba. Hersi ni bosi wa Mamelodi. Hersi ni bosi wa timu zote Afrika. Mangungu ana ubavu kwenda Egypt sasa leo ahli saa 6 ni waone njoni. Ana ubavu? Ana. Lakini Hersi kwa sababu yeye ndiye mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika, wao ndo waende, wakichelewa Yanga bingwa, waende haraka sana.
Mapema hii.
Huu ndio muda ukapata ushauri. Unajua mtu mzuri yule ambaye ni msomi alafu ana exposure, alichokisomea mnakiona kwa vitendo. Sio tu kafaulu 100 100 100, ukipata vitendo huko zero. Haiwezekani. Simba ninawashauri kwa moyo mkunjufu sana. Wamfuate yule mtu.
Muda wanao.
Wamfuate yule mtu. Magoli, hili jambo aliishi mpaka tutajie wenye changamoto ya afya ya akili ni kina nani. Na mimi naona Simba taarifa zilizokuwa nazo wana uchu wa kuweza kumjua kiongozi wao mwenye changamoto ya afya ya akili, wamsaidie. Wamsaidie kwa sababu huu ndio muda. Kwa sababu ni ngumu kupata mafanikio ya kutoa kikombe kama kuna baadhi ya watu wana changamoto ya afya ya akili. Ni ngumu.